Ibada ya tawakkul ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kufanya sababu, sababu hujamtegemea Allah ikiwa wasema namtegemea Allah na hufanyi asbabu. Iwaje yule adui, mtegemee Allah na uondoke katika njia yake. Usiseme kuwa mimi nabaki hapa hapa namtegemea Allah. Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu ameweka asbabu katika yale mambo yanayotokea katika huu ulimwengu. Tazama Ashabul Kahf walipokuwa katika lile pango wamelala, ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuwawacha vile vile wamelala mpaka ile miaka aliyokadiria kisha akawatoa. Lakini Allah sema wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal, tulikuwa tukiwageuza kulia na kushoto. Kwa nini? Sababu ardhi, chochote kinachoshikamana na ardhi kwa muda mrefu fanya nini? Mwisho huoza. Wewe kachuma kisha uondoke, baada ya miaka miwili ukija ukiangalia ile chuma ina kutu yote. Ardhi ndio Allah alivyoiumba iko hivyo. Sasa wale wangebakia ubavu mmoja peke yake, ingesababisha mwanzo damu kutotembea vizuri na kadhalika muozo. Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia hii karama, na juu yake yeye alikuwa akiwageuza kulia na kushoto. Maryam alayha salam alipokuwa katika uchungu wa uzazi, alipokuwa yomzaa Isa alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia wahuzzi ilayki bijid'in nakhlati, tikisa shina la huo mtende. Hapa tukaja watu 10 hapa waume, tukaambiwa tikisa shina la mtende au tikisi. Uliona wapi mtende utikisika? Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala apomwambia au tikisi? Afanye tu ile sababu, akigusa tu zile tende zikashuka. Ataka kutufundisha sisi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa katika huu ulimwengu ameweka sunan. Lau kama angelitaka bila hata kufanyika hivyo aweza kufanya subhanahu wa ta'ala. Kwani Ibrahim alayhi salatu wassalam kuokolewa ndani ya ule moto, na moto kazi yake nini? Kuchoma. Hakuvaa kitu chochote cha kumzuia yeye kuchomeka, na Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Akitaka yufanye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika kutawakkal, ili isieleweke vibaya, kuna baadhi ya watu mimi tawakkaltu ala Allah, hafanyi chochote. La, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala na ufanye asbab. Zile ni asbab tu, lakini wa kutegemewa ni Allah, wala si zile sababu.